Respectez les gars qui ont vécu. Waheshimu wale wazee waliokutangulia. Lakini Prophet Muliri sio tu mzee aliyenitangulia, ni mzee aliyenisaidia. Mimi amenipa maisha. Nakumbuka the first time nilipata neema ya kufika hapa, sikumbuki ni mwaka gani huo. Miaka mingi kidogo imeshapita, kama mitano hivi. Nilikuwa nimechanganyikiwa. Sio sasa hivi ni tajiri, kwa sababu hapa mjini tajiri peke yake ni mimi. Lakini kipindi kile nilikuwa nimechanganyikiwa walai. Nimechanganyikiwa kama mwewe. Nikaja nikamwona mzee. Nilimwangukia, nilimlilia. Sikujua nishike wapi, nifanye nini ili nipige hatua fulani kwenye huduma. Huyu mzee ana moyo wa aina yake. Prophet Muliri for real, hata kama afe leo, lakini jina lake haliwezi kufa kwenye maisha ya maelfu na maelfu ya watu. Huduma yako mzee umeijenga kwa watu. Sijui kama unanielewa. Pengine sisi wengine wenye historia nzuri na za kusisimua pengine hautuoni tunakuja hapa, lakini kwenye kumbukumbu za maisha yetu kuna mahali Prophet Muliri, alafu mzee na Mungu anatisha. Huyu mzee aligusa maisha yangu in within 2 weeks, kila kitu kilibadilika. Sijui unanielewa vizuri eh? Aligusa maisha yangu. What I can recall, nilikaa naye wiki 2 tu. And I believe, nakumbuka kipindi kile alikuwa yuko busy sana, lakini alipangua ratiba zake, akanipa nafasi, akanisikiliza, akanisaidia, akaniombea. Sasa hivi kutoka pale aliponisaidia nina watu karibu 80,000 kanisani. Mungu ametujalia kuweka rekodi ambayo haijawahi kuwekwa Tanzania. Toka Tanzania imekuwa Tanzania, hakuna mtu amewahi fanya ibada na watu 80,000 kwenye ibada. Kwa hiyo kupitia neema ambayo niliipata kwake, kupitia mafuta ambayo niliyapata kwake, ndio maana unaona leo hapa mjini hapa kaliki. Kwa hiyo leo nilikuwa nimelala, nilikuwa nimepumzika. Kakaa nikasema ni miaka mingi sijamtembelea mzee. Amenitembelea lakini nikasema hapana. Kabidi nimpigie prophet hata nikamwambia hapana. Leo tumemaliza kazi mapema, acha tuende tukamsalimie mzee. Mimi nitakupa ushauri huu. Jitambue alafu kuwa mtulivu. Miongoni mwa vitu vinafanya watu poteza muda sana kutangatanga. Nimeingia Tanzania toka 2011 na nimebahatika kusali makanisa mawili tu. Lakini utakuta mtu ameokoka mwaka jana kashazunguka makanisa yote ya Dar es Salaam. Kuna miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kukupa changamoto, kwa sababu mafanikio yanahitaji msingi. Na swala la msingi, msingi imara unategemeana na wapi umekaa, nani anakusemesha, nani anakujengea ule msingi. Ni vizuri sana ukimpata baba kama Prophet Muliri, kaa tulia, akujengee msingi wake, akupe hekima yake, akupe busara yake, akutengenezee kesho kwa namna anavyojua yeye, alafu utafika kule unakoenda.